Elewa ya kwamba utaulizwa na Allah umri wako uliutumiaje?
Elewa ya kwamba utaulizwa na Allah, umri wako uliutumiaje?
Uliutumia katika taa ya Allah?
Uliutumia katika taa ya Allah?
Uliutumia katika kutafuta radhi za Allah?
Uliutumia katika kutafuta radhi za Allah?
Au wewe umri wako wote uliokuwa nao uliishi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala?
Au wewe umri wako wote uliokuwa nao uliishi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala?
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelezea ni nani mtu ambaye ni bora kulikoni watu wengine, na anatuelezea ni nani mtu ambaye ni mbaya, ni muovu, ni mshari kuliko watu wengine.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuelezea ni nani mtu ambaye ni bora kulikoni watu wengine, na anatuelezea ni nani mtu ambaye ni mbaya, ni muovu, ni mshari kuliko watu wengine.
Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu aliyekuwa mbora katika watu ni yule mtu ambaye atakayekuwa na umri mrefu, lakini pia akawa na matendo yaliyokuwa mazuri.
Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu aliyekuwa mbora katika watu ni yule mtu ambaye atakayekuwa na umri mrefu, lakini pia akawa na matendo yaliyokuwa mazuri.
Lakini wa sharru nnas, na mtu ambaye ni mbaya, ni muovu katika watu ni yule ambaye man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule mtu ambaye atakayekuwa na umri uliokuwa mrefu lakini akawa na hazina ya matendo yaliyokuwa mabaya.
Lakini wa sharru nnas, na mtu ambaye ni mbaya, ni muovu katika watu ni yule ambaye man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule mtu ambaye atakayekuwa na umri uliokuwa mrefu, lakini akawa na hazina ya matendo yaliyokuwa mabaya.
Ni mtu mbaya sana katika watu.
Huyu ni mtu mbaya sana katika watu.
Ndugu zangu katika imani, umri ambao umepewa na Allah tabaraka wa taala ni rasilimali iliyokuwa ghali sana, ni rasilimali ambayo ina thamani, lakini haijui thamani ya umri isipokuwa yule ambaye amerejea kwa Allah tabaraka wa taala.
Ni rasilimali ambayo ina thamani, lakini haijui thamani ya umri isipokuwa yule ambaye amerejea kwa Allah tabaraka wa taala.
Mwenyezi Mungu anazungumza, anasema hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun.
Mwenyezi Mungu anazungumza, anasema hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun.
Mpaka pale mmoja wao atakapofikiwa na umauti, ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu.
Mpaka pale mmoja wao atakapofikiwa na umauti, ni mimi na wewe ndugu yangu Muislamu.
Qala rabbi irji'un, mtu huyu atasema Allah, nakuomba unirejeshe duniani, la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikirejeshwa duniani nikayafanya matendo mazuri, matendo ambayo sikuyafanya nilipokuwa duniani.
Qala rabbi irji'un, mtu huyu atasema Allah, nakuomba unirejeshe duniani, la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikirejeshwa duniani nikayafanya matendo mazuri, matendo ambayo sikuyafanya nilipokuwa duniani.
Majibu yake itakuwa ni kalla, haiwezekani.
Majibu yake itakuwa ni kalla, haiwezekani.
Yani wewe ndugu yangu Muislamu, leo umeishi duniani miaka 50, miaka 60 mpaka 70, hujaweza kuishi katika taa ya Allah.
Yani wewe ndugu yangu Muislamu, leo umeishi duniani miaka 50, miaka 60 mpaka 70, hujaweza kuishi katika taa ya Allah.
Dakika moja utakayorejeshwa duniani itakufaa kitu gani?
Dakika moja utakayorejeshwa duniani itakufaa kitu gani?
Maswali manne ambayo ataulizwa mja siku ya Kiyama.
Maswali manne ambayo ataulizwa mja siku ya Kiyama.
Mmoja katika maswali hayo ataulizwa umri wake ambao Allah alimpa, aliutumiaje alipokuwa duniani, aliumalizaje malizaje, aliumaliza katika kutekeleza maamrisho ya Allah au aliishi katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala?
Mmoja katika maswali hayo ataulizwa umri wake ambao Allah alimpa, aliutumiaje alipokuwa duniani, aliumalizaje malizaje, aliumaliza katika kutekeleza maamrisho ya Allah au aliishi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala?
Swali la pili anasema wa an ilmihi fima fa'ala, elimu yake ambayo Allah tabaraka wa taala alimpa aliifanyia kitu gani? Elimu yako ndugu yangu Muislamu aliyokupa Allah tabaraka wa taala uliitumia kuwaongoza watu au ulijifunza ili watu wakusifu?
Elimu yako ndugu yangu Muislamu aliyokupa Allah tabaraka wa taala, uliitumia kuwaongoza watu au ulijifunza ili watu wakusifu?
Ulijifunza ili uonekane na wewe ni miongoni mwa watu wanaojua?
Ulijifunza ili uonekane na wewe ni miongoni mwa watu wanaojua?
Utakwenda kumjibu Allah tabaraka wa taala.
Utakwenda kumjibu Allah tabaraka wa taala.
Elimu ni amana.
Elimu ni amana.
Kile ambacho Allah kakufahamisha ni amana kutoka kwake Allah.
Kile ambacho Allah kakufahamisha ni amana kutoka kwake Allah.
Kwa hiyo kama ni amana, basi ni lazima utaulizwa na Allah an ilmihi fima faala, elimu yako uliyokuwa nayo uliifanyia kitu gani?
Kwa hiyo kama ni amana, basi ni lazima utaulizwa na Allah an ilmihi fima faala, elimu yako uliyokuwa nayo uliifanyia kitu gani?
Swali la tatu anasema an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. An
An
malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa.
malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa.
Mali yako ndugu yangu Muislamu uliyokuwa nayo ni wapi umeichuma?
Mali yako ndugu yangu Muislamu uliyokuwa nayo ni wapi umeichuma?
Mali yako uliyokuwa nayo ndugu yangu Muislamu umeichuma wapi?
Mali yako uliyokuwa nayo ndugu yangu Muislamu umeichuma wapi?
Asili yake ni nini?
Asili yake ni nini?
Wa fima anfaqa.
Wa fima anfaqa.
Na utaulizwa siku ya Kiyama, umeichuma wapi mali yako, lakini pia uliitoa sehemu gani?
Na utaulizwa siku ya Kiyama, umeichuma wapi mali yako, lakini pia uliitoa sehemu gani?
Nani ulimpa mali yako?
Nani ulimpa mali yako?
Ulimpa aitumie kwa njia gani?
Ulimpa aitumie kwa njia gani?
Mali huwa ina pande mbili, imma an yustakhdama fi khairin au fi sharrin. Mali yawezekana ikatumika katika kheri au ikatumika katika shari. Haya yote yanafanywa na yule mtu mwenye mali. Ukitaka kujua mali ni mtihani, swali la kwanza ataulizwa umri wako umeumalizaje?
Swali la kwanza ataulizwa, umri wako umeumalizaje?
Na swali la pili ataulizwa elimu yako uliifanyia nini?
Na swali la pili ataulizwa, elimu yako uliifanyia nini?
Angalia swali katika mali.
Angalia swali katika mali.
Katika mali kuna maswali mawili.
Katika mali kuna maswali mawili.
Utaulizwa mali yako umeichuma wapi?
Utaulizwa mali yako umeichuma wapi?
Njia gani umezitumia kuipata mali yako?
Njia gani umezitumia kuipata mali yako?
Lakini pia mali yako umeitoa sehemu gani?
Lakini pia mali yako umeitoa sehemu gani?
Ama kwa hakika mali ni fitna.
Ama kwa hakika mali ni fitna, mali ni mtihani mkubwa sana.
Mali ni mtihani mkubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, kwa hakika mali zenu mlizokuwa nazo pamoja na watoto wenu ni fitna na ni mtihani uliokuwa mkubwa sana.
Mwenyezi Mungu anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, kwa hakika mali zenu mlizokuwa nazo pamoja na watoto wenu ni fitna na ni mtihani uliokuwa mkubwa sana.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaja akazungumza akasema, anna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaja akazungumza akasema, anna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal.
Ama kwa hakika kila umma, kila zama kuna fitna, lakini fitna iliyodhihiri, fitna iliyokuwa kubwa sana katika umma wangu ni fitna na mtihani wa mali.
Ama kwa hakika kila umma, kila zama kuna fitna, lakini fitna iliyodhihiri, fitna iliyokuwa kubwa sana katika umma wangu ni fitna na mtihani wa mali.
Kupitia mali watu hudharauliana, kupitia mali watu huvunjiana adabu na heshima, kupitia mali mtu anajifahari, anasema mimi ndiyo mimi, nani kama mimi?
Kupitia mali watu hudharauliana, kupitia mali watu huvunjiana adabu na heshima, kupitia mali mtu anajifahari, anasema mimi ndiyo mimi, nani kama mimi?
Kupitia mali tulizokuwa nazo tunasahau mali zetu Allahu subhanahu wa ta'ala ndiyo ametupatia.
Kupitia mali tulizokuwa nazo tunasahau mali zetu Allahu subhanahu wa ta'ala ndiyo ametupatia.
Lakini pia kupitia mali ndipo watu ambao wenye mali zao baadhi wakizungumza hata maneno ambayo hayana maana, kuna watu wanawaambia ndiyo, ndio hivyo hivyo.
Lakini pia kupitia mali ndipo watu ambao wenye mali zao baadhi wakizungumza hata maneno ambayo hayana maana, kuna watu wanawaambia ndio hivyo hivyo, hata kama wanazungumza maneno mabaya ni kwa sababu ya mali yake aliyokuwa nayo.
Hata kama wanazungumza maneno mabaya ni kwa sababu ya mali yake aliyokuwa nayo. Lakini kupitia mali ndipo watu wanapata kuuana, wanatoana roho zao kupitia mali.
Lakini kupitia mali ndipo watu wanapata kuuana, wanatoana roho zao kupitia mali.
Anna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal, fitna iliyokuwa kubwa iliyodhihiri katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtihani wa mali.
Anna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal, fitna iliyokuwa kubwa iliyodhihiri katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtihani wa mali.
Ikiwa una mali ndugu yangu, jiulize katika nafsi yako, hivi hii mali yangu mimi ninaitoa sehemu gani?
Ikiwa una mali ndugu yangu, jiulize katika nafsi yako, hii mali yangu mimi ninaitoa sehemu gani?
Ninatoa kwa ajili ya kusaidia kitu gani?
Ninatoa kwa ajili ya kusaidia kitu gani?
Ndio maana waja wema waliopita akiwemo Sayyiduna Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa na maneno yake mazuri ambayo anamwambia Allah, anamuomba Allah, anasema Allahumma la nastati'u an nafraha illa bima zayyantahu lana, Allahumma inni as'aluka an unfiqahu fi haqqihi.
Ndio maana waja wema waliopita akiwemo Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa na maneno yake mazuri ambayo anamwambia Allah, anamuomba Allah,
Alikuwa akimwambia Allah tabaraka wa taala maneno mazuri sana, anamuomba Allah, na ni mazuri pia hata mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kuweza kuyatumia katika maisha yetu tunayoyaishi. Akamwambia Allah, Allahumma, Allah, sisi waja wako ni dhaifu, hatuna uwezo wa kustarehe, hatuna uwezo wa kufurahi, nyoyo zetu zikapata kufurahika isipokuwa kwa kile ambacho umekipambia kwetu sisi, yani mali.
akamwambia Allah, Allahumma, Allah, sisi waja wako ni dhaifu, hatuna uwezo wa kustarehe, hatuna uwezo wa kufurahi, nyoyo zetu zikapata kufurahika isipokuwa kwa kile ambacho umekipambia kwetu sisi, yani mali.
Akasema, Allahumma inni as'aluka an unfiqahu fi haqqihi, E Allah, nakuomba mimi mja wako uijalie hii mali niliyokuwa nayo niitoe katika haki yake, niitoe katika njia ya kheri.
Akasema, Allahumma inni as'aluka an unfiqahu fi haqqihi, E Allah, nakuomba mimi mja wako uijalie hii mali niliyokuwa nayo niitoe katika haki yake, niitoe katika njia ya kheri.
Jiulize ndugu yangu Muislamu, mali yako leo uliyokuwa nayo unaitoa sehemu gani?
Jiulize ndugu yangu Muislamu, mali yako leo uliyokuwa nayo unaitoa sehemu gani?
Leo mtu anaona hasara kuitoa mali yake kwa ajili ya Uislamu na maendeleo ya Uislamu, yupo tayari kwenda kuwa mfuasi wa sheitani, yupo tayari kwenda kudhamini kamari, mambo ya kamari, mambo ya pombe na mambo mbalimbali ya haramu, mambo ambayo hayafai.
Leo mtu anaona hasara kuitoa mali yake kwa ajili ya Uislamu na maendeleo ya Uislamu, yupo tayari kwenda kuwa mfuasi wa sheitani, yupo tayari kwenda kudhamini kamari, mambo ya kamari, mambo ya pombe na mambo mbalimbali ya haramu, mambo ambayo hayafai.
Allah tabaraka wa taala ameyakemea vikali mno.
Allah tabaraka wa taala ameyakemea vikali mno.
Elewa ndugu yangu Muislamu, mali yako uliyokuwa nayo utakuja kuulizwa na Allah.
Elewa ndugu yangu Muislamu, mali yako uliyokuwa nayo utakuja kuulizwa na Allah.
Mali yako uliitoa wapi?
Mali yako uliitoa wapi?
Mali yako uliichumaje?
Mali yako uliichumaje?
Na mali yako uliitoa kwa ajili ya nani?
Na mali yako uliitoa kwa ajili ya nani?
Yawezekana ukawa umekaa unakumbatia mali zako, unazilindalinda, lakini kumbe mle kuna haki za watu, lisaili wal mahrum, kuna haki za wanyonge, kuna haki za madhaifu, haki za mayatima.
Yawezekana ukawa umekaa unakumbatia mali zako, unazilindalinda, lakini kumbe mle kuna haki za watu, lisaili wal mahrum, kuna haki za wanyonge, kuna haki za madhaifu, haki za mayatima.
Umekaa nazo, utakwenda kumjibu nini Allah tabaraka wa taala?
Umekaa nazo, utakwenda kumjibu nini Allah tabaraka wa taala?
Ama swali la nne, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema wa an jismihi fima ablah, ataulizwa mtu kuhusiana na mwili wake ameuchakazaje. Tunapozungumzia mwili, mara nyingi huwa tunazungumzia ujana, yani kama kuna rasilimali iliyokuwa bora katika maisha ya mwanadamu, kama kuna steji iliyokuwa bora katika steji za mwanadamu, basi ni rasilimali ya ujana aliyokuwa nao. Lakini leo wengi katika sisi vijana, jamii ilivyojengeka, hauwezi ukawa kijana wa sawasawa mpaka uwe unakunywa pombe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hauwezi ukawa kijana wa sawasawa mpaka ucheze kamari. Hauwezi ukawa kijana wa sawasawa isipokuwa mpaka uwe na tabia ya uzinifu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kama tutajua thamani ya ujana, hatuwezi tukayafanya haya yote. Ujana ni kitu ghali. Ujana ni kitu chenye thamani. Ujana ni kitu ambacho kishapita tayari kimepita, hakirudi tena. Yanabaki ni majuto, majuto ambayo hayawezi kukunufaisha duniani wala kesho akhera. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alituhusia mambo matano, akasema ightanim khamsan qabla khamsin, yatumie vizuri mambo matano kabla hayajakukuta mambo matano mengine. Inawezekana ukafikwa na mambo matano mengine ikawa huna uwezo tena wa kumwabudu Allah ipasavyo. Sasa utumie mambo haya matano vizuri katika kumwabudu Allah, katika kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Katika ile hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwazungumzia wale watu wa aina saba, watu ambao hakuna yoyote ambaye atakayepata kivuli cha arshi ya Allah siku ya Kiyama, siku ya jua kali, isipokuwa watu wa aina saba. Miongoni mwa watu wale wa aina saba ni kijana ambaye nashaa fi ibadatillah, amekuwa, amekulia na ameishi katika kumwabudu Allah maisha yake yote, anamwabudu Allah tabaraka wa taala mpaka pale umauti unapomfikia. Yatumie vizuri mambo matano kabla hayajakukuta mambo matano mengine. Jambo la kwanza, Bwana Mtume akasema shababak kabla haramik, utumie vizuri ujana wako kabla hujawa mzee. Utumie vizuri ujana wako katika kumwabudu Allah, katika kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala kabla hujafikiwa na hali ya uzee. Inawezekana ukafikiwa na uzee ikawa ibada unafanya yani sio kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa, lakini ukiwa kijana, tumia nguvu zako katika kumwabudu Allah, tekeleza maamrisho ya Allah, ibada zako zifanye ukiwa kijana, ukiwa na nguvu ya sawasawa. Ipambanie pepo yako, tafuta pepo yako, tengeneza akhira yako ili upokelewe vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu, tushikamane na masuali haya ili tuweze kuyaandaa majibu yake. Majibu hayo yanaandaliwa hapa hapa duniani. Ataulizwa mja umri wake aliumalizaje. Ataulizwa mja swali la pili, elimu yake ambayo Allah alimpa aliifanyia nini? Na ataulizwa mja swali la tatu, mali yake aliyokuwa nayo, aliyoimiliki mali, aliichuma wapi na wapi aliitoa? Na swali la nne utaulizwa ujana wako uliutumiaje?